Umewaagiza wabunge wake kutosafiri nje ya nchi ili kushiriki kwenye mjadala na kupiga kura ya mswada wa fedha wa mwaka 2024 wiki ijayo. Aidha, mrengo huo wa upinzani unadai kwamba jumla ya shilingi trilioni 1 zilizotengewa ofisi ya rais pamoja na wizara tano zingine zinahusishwa na ufisadi.
I want to confirm that I have dispatched 86 letters to the 86 members of the National Assembly elected on ODM, and I'm sure my counterparts in the other affiliate parties are doing the same, communicating the directive from the Council of Azimio that in fact all members of the National Assembly are to suspend any planned trips or any activities that would see them out of Nairobi for the duration of the consideration of the Finance Bill 2024.
Initiatives. We estimate 1 trillion shillings as budgeted corruption for the next financial year. In light of these grievous transgressions, we as a coalition urge the international community, the civil society organizations, and concerned citizens, both at home and abroad, to stand in solidarity with Kenyans in condemning Kenya Kwanza's regime's blatant disregard for the public good.
We have a disaster budget, a disaster finance bill, and a disaster regime. Wakenya, let us send these guys home. Let them be a one-term regime. Na wale ambao wanafikiria ya kwamba utakaa kwa hiyo shimo ya ukora na uanze kusanya watu ati wakufuate ukiwa kwa hiyo shimo ya ukora, kwenda ukadanganya watu huko kwa village.
Na ndio hiyo wameanza.